Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Nyaraka za shirikisho la kimataifa zilizodumu kwa zaidi ya miaka 100 zahifadhiwa kidijitali. Na mashinani tunabisha hodi Vava Peul, Mauritania. Tafadhali baki nami. Ni Jumatano ya tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyo ada ya Jumatano ni mada kwa kina, na mada yetu ya leo ni kuhusu uhifadhi wa nyaraka za shirikisho la kimataifa kwa zaidi ya miaka 100. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikiletwa kwako na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amehutubia mkutano wa pili wa kimataifa kuhusu watu wenye ulemavu na kutaja vipaumbele vitatu ambavyo anaona ni muhimu ili kuhakikisha kuwa haki za kundi hilo haziachwi nyuma, hasa wakati huu dunia inapitia changamoto za kiafya, kiuchumi na kimazingira. Ametaja vipaumbele hivyo kuwa ni mosi, kuhakikisha maendeleo yanazingatia watu wenye ulemavu na pia inayojumuisha. Pili, ushirikiano wa dhati na mpana kujumuisha watu wenye ulemavu kufanikisha ajenda 2030 na maendeleo endelevu. Na tatu, watu wenyewe wenye ulemavu hususan wanawake washike usukani kwenye uongozi katika ngazi mbalimbali. Nchini Tanzania hii leo shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu na masuala ya afya uzazi UNFPA limekabidhi pikipiki 10 kwa dawati la jinsia na watoto la jeshi la polisi nchini humo kwa lengo la kulinda kila mwanamke na mtoto wa kike dhidi ya ukatili wa kijinsia na vitendo viovu kama vile ndoa za utotoni na ukeketaji. Pikipiki hizo zimekabidhiwa na afisa wa UNFPA Tanzania Georgette Kiomba kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini humo Inspekta Jenerali Simon Sirro, ambaye ametoa wito kwa watendaji wa polisi watakaopokea pikipiki hizo katika mikoa husika wazitumie kwa ajili ya kutokomeza ukatili wa kingono na kijinsia. Kwa upande wake, Bi Kiomba amesema UNFPA imejizatiti kulinda kila mwanamke na kila mtoto wa kike dhidi ya ukatili wa kingono na kijinsia sambamba na vitendo vingine viovu kama vile ndoa za utotoni na ukeketaji au FGM. Na tukitamatishia huko huko nchini Tanzania, shirika la Umoja Mataifa la uhamiaji IOM limefanikisha mpango wa kuhamishia wakimbizi kwenda nchi ya tatu, ambapo wakimbizi 57 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waliokuwa wanaishi katika kambi ya wakimbizi huko Kasulu mkoani Kigoma wameondoka kwenda Marekani. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mkuu wa IOM nchini Tanzania Dr. Kasim Sufi amesema wakimbizi hao wameondoka jana tarehe 15 mwezi huu wa Februari na kwamba mpango huu wa kuhamishia wakimbizi nchi ya tatu ni moja vipengele vikuu vitatu vya kusaka suluhu ya kudumu kwa wakimbizi duniani. Amesisitiza kuwa usaidizi kwa wakimbizi kuhamia nchi ya tatu ni bure na kwamba iwapo mtu yeyote analaghaiwa ili alipe gharama, basi atoe ripoti kupitia anwani pepe fraudiomtanzania@iom.int. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye mashinani tunamulika jinsi programu ya mlo shuleni ya shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP inavyobadili maisha huko Mauritania. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Maendeleo ya teknolojia yanakuja na faida nyingi ambazo bila ya utaalamu mpya baadhi ya mambo yasingeweza kufanyika au hata kuonekana kwa vizazi vingine. Umoja wa Mataifa ofisi ya Geneva Uswisi imekamilisha uhifadhi wa nyaraka, picha na sauti za shirikisho la kimataifa, yaani League of Nations, ambazo bila teknolojia zilikuwa mbioni kuharibika kutokana na umri wake kuzidi miaka 100. Tuungane na Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ya Mwanza, Tanzania, ambaye anatujuza kuhusu mradi huu wa miaka 5 iliyopita na lini watu wanaweza kuzifikia nyaraka hizo kidijitali.
Siku mpya yenye kupendeza katika ofisi za Umoja wa Mataifa jijini Geneva, Uswizi. Wanadiplomasia wa kimataifa wakiwa katika chumba kinachohifadhi nyaraka muhimu za enzi na enzi za watangulizi na masuala ya kitaasisi yanayohusiana na majukumu ya shirikisho la kimataifa. Hati za karatasi zinazoonekana zimewekwa kidijitali na wataalamu hawa. Ni takriban mistari inayofikia umbali wa kilomita 10. Uwekaji wa nyaraka kidijitali unasaidia kurahisisha upatikanaji wa nyaraka hizi bila kikomo mtandaoni kwa wale wote wenye uhitaji wa kusoma kumbukumbu za shirikisho la kimataifa ambalo sasa linatambulika kama Umoja wa Mataifa. Blandine Blukers-Loeffert, mkuu wa kitengo cha kumbukumbu za taasisi katika ofisi ya Umoja wa Mataifa Geneva, anasema kazi hii iliyoanza takriban miaka 5 iliyopita haikuwa rahisi.
In 2017, when we started this total digital access to the League of Nations Archives project, we had 15 million pages of paper,
Ilikuwa mwaka 2017 tulipoanzisha mpango huu wa kuweka nyaraka kidigitali, ikiwa ni mradi wa hifadhi ya kumbukumbu za Umoja wa Mataifa.
most of it 100 years old, very fragile and heterogeneous.
Tulikuwa na kurasa milioni 15 za karatasi.
We had these 15 million pages in front of us to turn into digital files.
Kurasa hizi zilikuwa na zaidi ya umri wa miaka 100, zilikuwa dhaifu na tofauti. Embu fikiria, tulikuwa na kurasa hizi milioni 15 mbele yetu na tunatakiwa kuzigeuza kuwa majalada ya kidigitali.
And at the end of the project, this year will be the end of operations, we will have 250 terabytes of data.
Mwisho wa mradi ni mwaka huu na tutakuwa na terabytes 250 za takwimu.
Terabytes of data.
Unaweza kudhani ilikuwa rahisi na tayari walikuwa wanajua namna bora ya kuhifadhi nyaraka hizi zenye miaka zaidi ya 100. Lakini Francesco Pisano, mkurugenzi wa maktaba na nyaraka, anasema hawakuwa na majibu yote.
When we started, we didn't know what technology could be applied to the preservation of the digital material.
Tulipoanza hatukujua ni teknolojia gani inaweza kutumika katika uhifadhi wa nyenzo za kidijiti. Kwa hivyo hili tulilolifanya kidogo tunaweza kusema ni kama kuvumbua kitu.
So it's a little bit like inventing something at the time of the floppy disk and asking yourself, how do I make this readable in 50 years?
Maana ulikuwa wakati wa kutumia teknolojia ya diski ambayo inaweza kuruka, na hapo ilibidi kuanza kujiuliza, ninawezaje kufanya hii nyaraka isomeke katika miaka 50 ijayo?
And you know it's not that it could be applied to the preservation of the digital material. So it's a little bit like inventing something at the time of the floppy disk and asking yourself, how do I make this readable in 50 years?
Na unajua teknolojia itakuwa ni nyingine kabisa, lakini hujui kama ni kuhifadhi nyaraka hizi hewani, kwa sababu bado teknolojia hiyo haijavumbuliwa.
And you know it's not the floppy, but you don't know the cloud because it hasn't been invented yet.
Pamoja na kutokuwa huko na uhakika, lakini wameweza kufanikiwa na sasa mbali na nyaraka za kuandikwa, jukwaa hili pia limejumuisha nyenzo za kuona kama vile mkusanyiko wa picha za shirikisho la kimataifa. Idadi ya wasomaji nayo imeongezeka maradufu kama anavyobainisha Blandine Blukers, mkuu wa kitengo hicho cha kumbukumbu.
As Francesco mentioned, people had to come in person.
Hapo awali, kama Francesco alivyosema, watu walipaswa kuja kibinafsi hapa ofisini kwetu ili kuweza kusoma hizi nyaraka.
We had about 150 persons coming and consulting the archives per year.
Kwa ujumla tulikuwa na watu wapatao 150 wanaokuja na kuzipitia hizi kumbukumbu kwa mwaka.
Now, we launched the platform in December, and since December, we registered, we know that more than 1,200 people, different people, different individuals visited the platform.
Lakini sasa baada ya kuzindua jukwaa la kidigitali mnamo mwezi Disemba mwaka 2021 hadi Januari mwaka huu 2022, zaidi ya watu 1200, na hawa ni watu tofauti, walitembelea jukwaa hili.
So it's really a huge difference.
Hivyo ni kweli tumekuwa na utofauti mkubwa.
We got some feedbacks from users, and they really insist on the democratization of access to these archives.
Tulipata maoni kutoka kwa watumiaji na wanasisitiza sana kuwepo na ufikiwaji wa nyaraka hizi kidemokrasia.
That is democratization.
Mafanikio haya yanapongezwa na mkurugenzi mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa Geneva, Tatiana Valovaya, ambaye anauambia ulimwengu kuwa kufikia mwishoni mwa mwaka 2022 umma wa ulimwengu utaruhusiwa kusoma nyaraka hizo bila malipo mtandaoni, na pia wanaangalia namna bora ya kuibua tafiti za kwenye historia ya ushirikiano wa mataifa mbalimbali.
For us, it's just the beginning of the project. And apart from all these, I would say, practical things we are presenting, of course, we are presenting you an idea of Geneva as a center of history of multilateralism and a center of knowledge.
Kwetu sisi huu ni mwanzo tu wa mradi. Na mbali na haya yote, ninaweza sema tunatekeleza mambo kwa vitendo. Na bila shaka tunakuletea wewe mdau wetu mawazo ya Geneva kama kitovu cha historia ya ushirikiano na kitovu cha maarifa.
Uhifadhi na kukuza ufikiaji wa vyanzo vya msingi ndio msingi wa ujumbe wa maktaba ya UN na uhifadhi ya kumbukumbu ya Geneva. Nyaraka hizo pia zimesajiliwa kwenye kumbukumbu la shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwenye daftari la dunia ambalo huandika shughuli za taasisi inayotangulia kwa Umoja wa Mataifa kutoka mwaka 1919 hadi 1946. Uwepo wa jukwaa hili unatoa fursa bora kwa watafiti kote ulimwenguni kukuza mitazamo mipya na mbinu mpya. Itachangia uelewa mzuri wa ushirikiano wa pande nyingi. Jukwaa hili pia linaweza kuchangia kuelewa vyema ulimwengu.
Shukrani sana Evarist Mapesa, na zaidi ya yote hongera kwa Umoja wa Mataifa ofisi ya Geneva kwa mradi huo. Na sasa ni mashinani, tunaungana na mmoja wa wazazi nchini Mauritania akielezea faida ya programu ya WFP ya mlo shuleni kwa watoto wake na jamii yake.
Min mbiyetemi ko Dieynaba Assa.
Ko ɗo jibinami Gufa, mbiɗa yaara 51.
Jina langu ni Jenaba Wasaba. Nilizaliwa Jevava Peul na nina umri wa miaka 51.
Won noon ko jiiɗo nafoore maaje e ɓamtare ɓesgu. Ɓesgu ko ɓesgu joomum sakkata ko ɗan ɓe ngala caɗele.
Nimeshuhudia faida za mlo shuleni kwa mustakabali wa watoto.
Ɗum ɗo ko ballal kadi wona maggal
Hatimaye watoto hawahofii tena matatizo ya kutafuta chakula. Hata kama watoto wanaishi umbali wa kilomita 2 kutoka shuleni, wanajua kwamba watakuta chakula kinawasubiri.
e gueɗal gongal ngal ɓe udditi ɗo ko wayno kantinaji sukaɓe. Cukalel hayso iwi ɗo ha arowoy so 2 kilos yettima so ñamani ala caɗele ñamata ko cantine.
Hata wale watu masikini kabisa sasa wanapeleka watoto wao shuleni. Bila mlo, watoto hawawezi kusoma kwa makini shuleni.
Barmeji ɗo miskineɓe Allah hayso cagguinani ɗo gar sakdedi no
Unapokula vizuri, unakuwa makini zaidi na inakuwa rahisi kusikiliza na inaimarisha afya yako na akili.
ɓe mbi reedu hina uddita hakkille, ina famina neɗɗo ko famani.
Shukrani sana Jainaba Wasaba kwa ujumbe huo. Basi kufikia hapo nami sina la ziada, tukutane tena kesho papa hapa, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.